Kawaida yani ya The Mafik. Umesema kikawaida yenu The Mafik mnakuwaga ngapi? Watatu.
Kikawaida.
Ya The Mafik.
Na sio kikawaida mnakuwaga wangapi?
You mean kwenye The Mafik hata iliyopita kwamba ilikuwa na watu
Yani
Okay,
watatu.
ilikuwa na watu watatu.
lakini hii ilikuwa inaongezeka.
Hii ilikuwa na wanne.
Ni maongezeko tu ya kawaida ambayo kimkakati ya timu.
Ah ah.
Yeah.
Unajua bwana, ni kama soka. Yes, kwamba leo anaweza kawa mchezaji huyu, kesho akawa mchezaji huyu, lakini mabadiliko huwa yanatokea.
Okay.
Yes, lakini kikawaida ya The Mafik, yani ukiona kwamba The Mafik bango lake ni ile.
Okay,
Ni watu
Tutatu.
so nini
watatu.
Ni watu watatu.
kilitokea? Yani kwa nini Bosco hayupo kwenye team tena?
Yeah.
Okay. Kwa ufupi tu ni naweza kusema kwamba Bosco ni mwanafamilia. Mwanafamilia wa The Mafik.
Mpaka sasa hivi.
Na nakuja huko Sudi. Mwanafamilia wa The Mafik ambaye tumekuwa naye kwenye mwanzo wakati tunaianza hii The Mafik ambayo tumekuja nayo, tunaanza na Mungu. Tumefanya mangoma kadhaa, lakini unakuta kwenye safari moja sio kila mmoja au wote muwe na mawazo sawa. Umeona bana, inaweza kawa kila mmoja ana ndoto zake, ana mawazo yake tofauti na the way ambavyo wengine mpo nayo. Kiufupi naweza nikasema Bosco kwa sasa hivi hayuko kwenye The Mafik. Hayuko kwa sababu gani? Ameona akiwa mwenyewe ni bora zaidi kuliko kuwa kwenye family, yes, kuwa kwenye team.
Kuwa kwenye team.
Na hiyo kwetu sisi hatuipokei kama changamoto, hatuipokei kama pigo, ni moja ya mchezo, kwa sababu ili kufanikiwa lazima msikilizane na mawazo ya kila mmoja yaheshimiwe. The Mafik ni taasisi ilikuwa na members kadhaa ambao hatupo nao hapa leo hii. Hii ilikuwepo ni mpya. Umeona bana, ndugu yangu Rhino King ameenda zake kuokoka. Ushaona bana, ni ametokea huku The Mafik. Kwa hiyo The Mafik ni sehemu ambayo ni njia ya mafanikio ambayo ukiona kwamba bana mimi nimetosheka kuwa kwenye familia hii, umeona bana, inakuwa sasa kero sasa kumng'ang'ania mtu ambapo ana mawazo yake tofauti na wengine mko nayo. Kwa hiyo sisi tumeheshimu mawazo yake, tumeheshimu maamuzi yake kwa kuona kwamba huenda hayaoni mafanikio makubwa pindi akiwa kwenye timu.
Akiwa kwenye team.
Umeona bana, sasa unamzuiaje mtu kufanya anachokifeel kufanya? Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri na tunampenda na bado ni mwanafamilia yetu kama nilivyosema mwanzo.
Tunampenda pia, tunampenda.
Lolote ambalo linaweza likatokea akatuhitaji akaomba lolote.
Na kingine umesahau, tuna mangoma ambayo tumefanya naye. Kwa hiyo pia huenda tukayatoa.
Yes.
So huenda tutazitoa.
Yeah. Kwa yani vyote vitegemewe yani.
Kwa aliandika barua, aliwapigia simu, aliondoka kwa ugomvi, kwa amani.
Au mlikubaliana?
How did it sound like?
Kwa ufupi ni kwamba mimi nimejaribu kuzungumzia kwa uchache, lakini tunaye meneja wetu Chambuso.
Chambuso. Mbuso.
Yani yeye kama upande wa management huenda akawa na mawili matatu pia ya kuzungumza.
Chambuso, Bosco alifanya nini? Aliwaambia kwamba oya jamani, mimi amnitoi, ngoja nikajitoe mwenyewe, ama ilikuwaje?
Manake na kawaida unajua ukiona wanaume wanagombana kuna vitu viwili.
Mitufule?
Mtonyo na mitufule. Ya, umeona. Kwa hiyo nani alikula mtufule wake?
Au influence ya bosi mwingine ambaye amejitokeza anataka kuweka pesa kwa Bosco, ndio maana
Lakini hiyo ipo hiyo ya kwamba kuhisi kwamba peke yangu nitafanikiwa. Mbona kina One Direction Zayn Malik baadaye akatoka, wengine wakatoka,
Yeah.
Inaruhusiwa.
ipo.
Kwa hiyo unamaanisha walikuwa wanamkataza kwenda solo.
Mimi nataka kujua tu ni kwamba katoa information kwamba jamani, kuanzia leo nyinyi hamnisaidii, siendi mjini, naenda mwenyewe, ama ilikuwaje?
Hamna, mimi nadhani alinipigia simu. Ilikuwa asubuhi kama saa 11 hivi.
Bwana.
Bwana, kajua kuna matatizo. Tata, bwana mzee vipi, poa poa. Mimi bwana nimeamua kujitoa bwana. Kujitoa wapi? King Empire au wapi? Bwana nimeamua kujitoa The Mafik.
Lakini bado yuko King Empire.
Yaani sijui sana kwa decision. Nimeamua kujitoa The Mafik. Kuna tatizo gani mwanangu? Oh, mimi nimeamua kujitoa, sitaki ushauri wa mtu, sitaki lolote, nimeamua kujitoa, nampigia madai, nampigia mzee, nawapigia wasanii wote. Natoka kwenye magrupu yenu yote. Yaani simu yani. Tatizo nini? Hakuna tatizo. Nimeamua kufanya kazi mwenyewe. Basi. Simu yake ilikuwa hivyo tu ya.
Kumbe ilikuwa tu kama hivyo.
Na akajitoa kweli.
Sawa, mimi na.
Na akajitoa kweli, akajitoa kwenye magrupu yote, kila sehemu akajitoa. Mpaka leo sisi wote hapa tujui sababu. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi bado mwanafamilia yetu, nakuja bado mwanafamilia yetu, kwa lolote, kwa chochote atueleze.
Mkataba wake ulikuwa
Na uzuri wa The Mafik, sisi hatuna mikataba. Sisi tunafanya mkataba wa roho kama kawaida yetu. Sisi tunafanya mkataba wa roho, yani makubaliano yetu ndio mkataba wetu hapa tayari. Na ndio maana Madai amesema atakayeamua kutoka atoke.
Bwana, sasa tunaenda hivi. Atoke.
Yeah.
Ah, si mchezo.
Kwa
Kwa hiyo ina maana jamani, lakini muwe mna mkataba jamani, na mtafute wanasheria going forward.
Mikataba yetu ya roho inatosha mama.
Mikataba haimaanishi sio kitu kibaya. Yaani haimaanishi kwamba eti mtu ana tamaa ana nini. No, inatengeneza ground nzuri kwa sababu kila mnavyoenda mnazidi kufanikiwa. Kwa hiyo sasa lazima muwe clear kwamba cha kwangu ni hiki, cha hiyo. Na ni jambo zuri
Check, check, check.
Mimi ni kwa kulishape hapo, ni kweli unavyosema dada Mena, ni kwamba mikataba ni mizuri na kwetu sisi wenyewe sisi tuliomba management isubiri kuona mwenendo wetu na utendaji wetu wa kazi.
sana. Okay.
Sisi kuona ya uendeshaji wao kama management na wao kuona mienendo yetu kama wasanii.
Okay.
Tutakaporidhiana kwa kila mmoja akajiridhisha kwa mwenzake, basi tufanye mkataba, kwa sababu sisi kusema kwamba eti hapa kila mmoja aseme anachukua maamuzi kwamba anatoka The Mafik kwa sababu eti mkataba haujanitendea 1 2 3 ni uongo. Kwa sababu sisi hapa unaoona tunaona sisi wasanii tushafanywa mambo makubwa na management ambayo hata ukituambia mmoja mmoja hapa ayalipe kupitia kazi zetu tu tulizofanya, kupitia binafsi hatuwezi kulipa.
Hamwezi.
Kwa hiyo yani tukija kimkataba, yani hao wanaweza kutufunga asubuhi. Yani asubuhi kweupe wanatupeleka jela.
Lakini nimependa grounds za kuangaliana.
Mimi nimeelewa, yani mpo mna flexibility. Kwa sababu saa nyingine unaweza kuingia kwenye mkataba alafu haujui nia za watu ndani yao, alafu pia ule mkataba ukawa hauendani na mahitaji ya kazi.
Yes.
Kwa hiyo it's a good
Sawa, sahihi kabisa ya.
Na wasanii, meneja, wasanii wako wanaishije?
thing. Yeah.
Maana kama hamna mkataba, wanaishi vipi, wanakula vipi?
Mimi nadhani swali hili ni mmoja alielezee kama msanii.
Kwamba wanashinda njaa Sudi.
Bwana, mimi narudi kwa brother pale, alisema kuna vitu ambavyo yani tunavyofanywa na management, ingesema tulipe hata kidogo, yani watatupeleka jela. Yani narudi hapo kwa sababu vitu vingine tunavyofanywa ni vikubwa kiasi kwamba unasema da, aise kwa nini usiwanipe tu contract, lakini bado unawazia kwamba okay, tuko tunaangaliana. Kwa hiyo yani kuhusiana na hivyo vitu vingine, sijui maradhi, sehemu tunapolala, tunamshukuru Mungu. Ya, tunaishi vizuri. Yani usafiri, yani sana.
Lebo inazingatia.
Yani
Pakubwa sana.
Timu
kiasi kwamba ukiniangalia mimi wa mwaka juzi sio mwaka huu.
bwana
Asante.
Shapu shapu
we.
Asante.
baba.
Ah, noma sana.
Ni kweli.
Mi na swali kwa meneja before
Sasa Sudi, na wakati tunaelekea na wapaumbea, nishakwenda Zanzibar chimbo moja hivi mbali kabisa. Nikamkuta mjomba hapo ana perform, alafu kwa wazungu ni superstar hatari, kiingilio 40,000 kaka, watu wamejaa. Sijui kama unanielewa.
Meneja anajua.
Asiwadanganye, kiingilio 40,000 watu wamejaa ukumbi mzima ana
Usije ukawa umechoma picha.
Yeah.
nikasema okay.
Sawa.
Mjomba hapo.
Bwana.
Mi nilikuwa na swali kwa meneja.
Endelea.
Mmejaribu labda kucheki na Bosco kuangalia maybe kuna changamoto labda ya kisaikolojia au kuna kitu
Au amerogwa.
Ah.
au kuna vitu sasa Breezy, inawezekana labda kuna changamoto anaweza kawa anaipitia,
Sema bana cheni na ndugu waandishi wa
Sasa
umeelewa?
habari.
ngoja mimi namjibu kidogo nani.
Sema kireali.
Mimi kwa tukienda kwa ufupi tu, nafikiri bado kama waandishi wana nafasi nzuri sana ya kuweza kujua nini tatizo kwa Bosco.
Ya kuweza kwa yeye.
Kwa sababu sisi tushaelezea tunavyovijua na ambavyo tumevipitia kwa kutoka kwake, lakini itakuwa ni vizuri pia na yeye huenda mtu
Lakini
Akafunguka upande wake.
akawati ana move tayari ana mahesabu yake.
Very true.
Sisi tunaweza tukamuelezea sana, kumbe tukamharibia timing zake, kwamba yeye labda alikuwa anafanya hivi, target yangu nifanye kitu fulani tusu.
Ah, kabisa kabisa.
Sasa sisi tunaweza tukamuelezea sana kwa mbona mnaniharibia vitu
Ratiba.
Mipango.
vyangu, mimi nimepanga vitu makombola yangu.
Kwa mfano akirudi akiomba msamaha.
Umeona bana? Kwa hiyo
Akirudi akiomba msamaha mnamrudisha.
sisi ni binadamu, sisi hatujui kama tumekoseana.
Makosa gani?
Kwa hiyo msamaha tutamuuliza, ndugu yangu, kwani yalikuwa ni makosa yepi? Sisi hatujamkosea wala hajatukosea.
Hatujui kosa ni nini. Mpaka sasa hivi hatujui kosa ni nini.
Ah.
Ila bwana
Tumemuuliza mara 4 4 mara 5 5. Tena mimi nimempigia karibu hata mara 10. Oya mdogo wangu, tatizo nini?
Kwa manager na kublock na kweli akanifollow na akaniblock.
Ah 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 ah.
Yeah.
Meneja na kublock.
Sasa mkiendelea kumpigia simu taaribu inatosha hapo hapo. Nafikiri waandishi wa
Alafu
Basi hapo psychology iko involved.
habari waingie.
au amerogwa.
Inabidi tumuite Bosco ili tu balance hiyo story.
Sasa sikilizeni.
Inabidi
Alafu
Aongee Bosco.
tumuite Bosco.
hivi unajua kiuhalisia unaondokaje The Mafik ambayo iko chini ya lebo ya King Empire ambayo iko chini ya King Solo?
Kaka.
Na ukiachana na hiyo, ukiwaangalia unaona kabisa hawa ni watu ambao wako provided for, kuna mzigo unaingizwa hapa. So as an artist, hiyo ni sehemu ambayo mtu utataka kuwa.
Nafikiri majibu haya maswali yetu yote huyo Bosco akijibu ita make sense.
So
Kwa sababu hizi ni tuna idea tu, unawezaje, unaondokaje, yeye mwenyewe ndo atazungumza.
Elias fanya jambo popote ulipo.
Na usikute amemfanyia mambo ya Kiswahili ujue amemroga.
Kwanza mimi nimeshtuka hiyo, ya meneja alone, meneja na kublock.
Sudi bana. Kwa sababu aendelea kumpigia, sitaki yeye kusumbuliwa.
Kwamba usinipigie sitaki.
Huwa zinatokea vitu vya kawaida.
Ndio maana nasemaje, inawezekana pengine kuna changamoto nyingine ambayo alikuwa anaipitia, hajataka labda kuishare.
Ya kisaikolojia labda or something.
Ndio maana nakwambia.
Haya, tuna dude jipya la The Mafik.
All right.
Yeah.
Twende hapo.
Timu pekee ambayo sasa hivi sasa mwanao kaondoka, mshikaji wao sasa hivi wameachiwa yachi, tunakaa watatu.